Konga hapa mkimnyanyua, 99% ya waliokata bima ya afya kwa hiari, karibu wote wamekata bima ya afya wakiwa wagonjwa. Wote. Konga, si utaonyesha zile takwimu zako? Yes. Eh? Ndio hiyo 99. 99%. Kwa hiyo kama kwa mfano Toto Afya Card, tulidhani Toto Afya Card. Tena mimi nilikuja kuintroduce hilo fao kwa nia njema, nikiamini kwamba watoto hawaumwi, wataingia watoto wa miaka 5, miaka 6, 7, hawa watoto wa shule ya msingi hawaumwi. Tukasema 50,400. Konga mzigo anaopata sasa hivi kwenye Toto Afya Card anachangia 50,400, matumizi yake ni mara 300, 300%. Kwa hiyo katika kila shilingi 100 aliyochangia anatumia shilingi 300. Kwa sasa ndio maana tumesema it has to be mandatory, ili sasa hata wasioumwa waweze kuingia. Lakini la pili, tumeona kwa jinsi Watanzania walivyo, bila kuifanya ni lazima, ingawa tumesema ni lazima, lakini hakuna kosa la kisheria Balile. Ili tunaomba sana mtusaidie. Hakuna Mtanzania atakamatwa, hakuna Mtanzania atawekwa ndani, hakuna Mtanzania atafungwa kwa kukosa bima ya afya. Lakini tunamwambia ukitaka kupata leseni ya biashara basi uwe na bima ya afya. Tutaonyesha mifano, tumeenda Rwanda, tumeenda Ghana, nchi ambazo ni za Afrika. Rwanda polisi anakusimamisha barabarani, bima ya afya iko wapi? Sisi tunaulizwa sijui bima ya gari, sijui matairi. Rwanda anaulizwa bima ya afya iko wapi? Kwa sababu it is mandatory. Lakini mandatory wao wameiweka tu kwamba bima ya afya ni lazima, lakini ikatoka presidential declaration, presidential decree ya kusema kila mtu awe na bima ya afya. Rwanda unaenda kwenye ofisi ya halmashauri kuomba hati ya ardhi, lazima uonyeshe bima ya afya. Na ndio maana leo Rwanda bima ya afya ni zaidi ya 99%. Kwa hiyo nimalize aminieni kwa kusema bima ya afya si jambo rahisi. Nadhani wahariri ni watu ambao mnasoma sana na mna research sana. Angalieni mijadala ya siasa za Marekani, siasa za Europe, ni bima ya afya kwa wote. Ni bima ya afya, na Marekani wamejadili hili jambo kwa zaidi ya miaka 100. Na sasa hivi bima ya afya wao ni lazima. Tena ukiangalia bei yao, hata sisi tuna of course na uchumi wetu kidogo mdogo. Kwa hiyo nimalize kwa kusema sisi tuko tayari kupokea wahariri maoni yenu na ushauri wenu, kwa sababu bado tunayo nafasi ya kuboresha lile jukwaa, schedule for amendment, jedwali la marekebisho. Sasa bahati mbaya labda niseme, kuna watu wananiambia, waziri, si umesema umeleta jedwali la marekebisho, mbona hatulioni? Linakuwa public document baada ya kwamba limeletwa bungeni, baada ya kwamba mswada umesomwa mara ya pili, watu wanaanza kujadili. Labda ndio nilimwambia mwanasheria mkuu wa serikali, labda pia atusaidie, maana mwingine akienda mtandaoni anachukua tu mswada anauona upo kama ulivyo, lakini sisi tuna jedwali la marekebisho ambapo sasa tunalitable rasmi bungeni baada ya kuwa sasa mjadala. Wakati nawasilisha hotuba yangu nasema, lakini nimeambatanisha pia na jedwali la marekebisho. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana. Naomba sasa tusikilize presentation zetu, alafu tutasikiliza maoni, maswali na ushauri. Lakini Balile, tunawashukuru sana kwa heshima hii kubwa mliotupa, na tuwaahidi kwamba michango yenu ni ya thamani kubwa. Lakini nitoe wito kwa Watanzania kuanza kudunduliza ili kuwa na uhakika wa matibabu kabla ya kuugua, na hatutamwacha nyuma Mtanzania yoyote. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Makofi mengi mengi kwa Mheshimiwa Waziri. Sasa kwa heshima hiyo, Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhamishe meza kuu tafadhali, naomba tukae hapa meza kuu, kuna nafasi hapa na kuna nasiti hapa nyingine, ili tuweze kusikiliza mwasilishaji wa mada.
Na Konga niseme hivi, samahani sana. Konga anawasilisha sio kama NHIF, anawasilisha kwa niaba ya kikosi kazi cha serikali kilichofanya mchakato huu wa sheria bima ya afya kwa wote, ambapo kuna wawakilishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Kazi. Nadhani utasema hivi. Mara nyingi nikimtanguliza Konga watu wanaona kama anaongea NHIF. Hapa ongei kama NHIF. Ana mambo yake kwa sababu na mwenyewe.
Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa utambulisho huo, maana Balile nianza na maswali ya nyongeza hapa. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba yako naomba niwasilishe masuala muhimu yaliyo katika mswada wa sheria ya bima ya afya kwa kundi hili muhimu la wahariri wa vyombo vya habari, na wasilisho hili litakuwa na maeneo makubwa saba. Moja ni utangulizi, lakini pia changamoto za mfumo wa ugharamiaji zilizopo ambazo sasa zimepelekea kutengeneza mswada huu wa sheria ya bima ya afya kwa wote, lakini kuonyesha imekuwaje mpaka tukafika hapo. Na maana na tathmini ambazo zimefanyika, hatujaja na nadharia, kuna mambo ambayo yamefanyika kitaalamu kabisa, atawasilisha hapo. Lakini sasa mambo muhimu yaliyozingatiwa katika mswada huo, manufaa tunayotarajia, na mwisho itaeleza utayari wa serikali katika kutekeleza sheria hii inayopendekezwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, nasimama kwa niaba ya kikosi kazi ambacho kinajumuisha taasisi mbalimbali ndani ya serikali. Kuna TIRA, kuna RERA, kila mtu anayehusika na swala hili amehusika kwenye hili. Mimi nasimama kama mwasilishaji tu, lakini timu nzima ipo na iko tayari kupokea maswali kwa ajili ya kuweza kumwekea Mheshimiwa Waziri ili aweze kuboresha mswada huu. Slide ya kwanza Mheshimiwa Waziri ameshaelezea kwenye opening remarks yake kwamba kama nchi tumekuwa na maadui wakubwa watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Lakini katika muktadha wa afya tunazungumza zaidi kuhusu maradhi. Na maradhi, kama serikali tangu baada ya uhuru kumekuwa na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunapambana vema na adui huyu mkubwa maradhi. Na haya tumeona kupitia sera, mikakati mbalimbali ambayo kama nchi tumekuwa tukiitekeleza. Mathalan, mwaka 1961 mpaka mwaka 1990 utaona huduma za afya zilikuwa zinatolewa bure kwa wananchi, lakini serikali ilikuwa ikigharamia. Lakini kuanzia miaka ya 90 tulifanya maboresho makubwa kwenye sekta ya afya, na ndipo tukaanza na dhana nzima ya uchangiaji, lakini kuweka utaratibu mzuri kwa wale ambao hawataweza kuchangia kupitia utaratibu wa msamaha. Lakini miaka 2000 tukaja na utaratibu wa bima afya kwa umma baada ya kujifunza katika ile miaka 10 ya maboresho kuna namna gani tunaweza kwenda na kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma za afya bila kikwazo chochote. Lakini pamoja na mikakati hiyo, sera zote hizo, bado kumeendelea kuwa na changamoto. Na changamoto kubwa tunaangalia sasa kwenye eneo la mfumo wa ugharamiaji. Sababu kupitia mfumo wa ugharamiaji ndio unamwezesha Mtanzania kupata huduma za matibabu. Mathalan, utaratibu wa papo kwa papo, utaratibu wa msamaha bado umeendelea kuwa changamoto kwa wananchi kupata huduma. Anafika mpaka kituo cha huduma, kina dawa, kina kila kitu, lakini hawezi kupata sababu hana fedha. Ugonjwa unakuja bila hodi. Lakini pia mfumo wa utambuzi wa maskini nao umekuwa na changamoto. Kama nchi tunazungumza asilimia 15.3 wa Tanzania ambao wako covered na mifumo ya bima, kwa maana bima binafsi na bima ile ya umma. Lakini pia kumekuwa na uhiari wa kujiunga katika huo mfumo wa bima ambao kitaifa na kimataifa umeonyesha ndio mfumo stahimilivu na endelevu wa kumwezesha mwananchi kupata huduma za afya. Kwa hizi ni baadhi ya changamoto ambazo ni kubwa tunazoziona katika mfumo wa ugharamiaji ambazo zinafanya sasa Mtanzania akose haki yake ya kikatiba ya kupata matibabu. Sasa kwa nini kama serikali tukafikiria kuja na mswada huu wa sheria ya bima afya kwa wote? Moja, kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala la utoaji wa huduma za afya ni swala la serikali. Kwa kimsingi mswada huu unaenda kuwezesha utekelezaji wa jukumu la serikali la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora za afya bila kikwazo chochote. Lakini pili, kwa muda wote tulioweza kufanya kipindi cha maboresho miaka ya 90, lakini miaka ya 2000 tumeweza kutekeleza bima za umma, bado tunaona asilimia kubwa ya Tanzania, takriban asilimia 85 wako nje ya mfumo wa bima afya. Ina maana hawa wako fragile muda wote kupata shida zaidi hata za kiuchumi pindi wanapoumwa, sababu ugonjwa unakuja bila hodi. Na Mheshimiwa Waziri amesema hapa, tumeshuhudia watu wakiuza mashamba, boda boda kwa ajili ya matibabu, na akija kupona anajikuta bado hajaweza kurudi katika hali aliyokuwa nayo mwanzoni. Lakini la tatu, uhiari. Sheria ya bima afya, sheria ya mfuko wa taifa ya bima afya umetambua watumishi wa umma tu ambao wanaingia kwa ulazima, wengine wote ni kwa hiari. Sasa ukiangalia hawa wanaoingia kwa hiari, kundi kubwa ni wale ambao tayari ni wagonjwa, na mara nyingi tumekutana na hiyo hoja kama NHIF, mbona mnafanya hivi, mbona mnafanya hivi, katika kuhakikisha kwamba hata wanaoingia kwa hiari basi waingie kufuatana na taratibu za kibima, sababu wengi wanaingia tayari wakiwa wagonjwa. Kwa hiyo haya mambo matatu ndio yameleta msukumo mkubwa kwa serikali Kuja na mswada, mapendekezo ya mswada huu ambao lengo kubwa ni kuongeza access ya wananchi kwenye huduma za afya. Kama nilivyosema mwanzoni, swala hili halikutoka tu, kuna kazi kubwa imefanyika nyuma, na kubwa zaidi ni kufanya tathmini. Kufanya tathmini ya mfumo tulionao sasa hivi kwa kuangalia uhai na uendelevu wa mifuko ya bima ya afya. Na kazi hii ilifanywa na serikali kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa kuwapa wataalamu wa kimataifa wanaotambulika mwaka 2020 na mwaka 2022. Kwa hiyo maamuzi yanayofanyika leo hii yanatokana na data ambazo zimepatikana hivi karibuni kwa kuangalia mwelekeo wa mifuko hii jinsi inavyoenda. Lakini pia tumefanya mapitio kwa kina ya nyaraka mbalimbali za serikali zinazotolewa na mamlaka zenye dhamana, mathalan Wizara ya Fedha, NBS, kupitia Integrated Labor Survey na National Bureau of Statistics. Tumepata takwimu ambazo zimesaidia kujenga hoja ya kuwa na mswada huu ambao mwisho wa siku tunaamini kwamba ni ukombozi. Sasa tathmini hizi zinasemaje? Tathmini mbili mwaka 2020 na mwaka 2022 nilizozionyesha hapa juu, kwa maana kwamba ilifanywa na Muhana pamoja na Zamara, zimeonyesha kwamba uhimilivu wa swala la bima ya afya kwa maana ya mifuko unategemea sana kuwa na idadi kubwa ya wanachama wanaojiunga. Na hapa tunasema wengi wajiunge wakiwa wazima, wachache wakiwa wagonjwa. Lakini ikiwa kinyume cha hapo ina trigger ile ustahimilivu. Lakini pili, imeonyesha kwamba uhiari wa kujiunga ni changamoto kwa kuangalia kundi liloingia kwa ulazima, kwa maana watumishi wa umma, na kundi linaloingia kwa uhiari, mwelekeo wake ni nini? Mathalan, imeonyesha kwamba kati ya mwaka 2020 na mwaka 2021 kumekuwa na ongezeko kubwa la hao wanaoingia kwa hiari katika matumizi ya michango. Kwa maana ya kwamba katika shilingi 100 ambazo hawa wanaingia kwa hiari wanachangia, wanatumia zaidi ya shilingi 200 hadi 300. Kwa hiyo mwaka 2020 walitumia shilingi 212, lakini mwaka 2021 wametumia shilingi 369. Sasa umetoa shilingi 100, umetumia 369. Hizi 269 zinatoka wapi? Matokeo yake ni wale walioingia kwa ulazima sasa ndio wanabeba kundi kubwa ambalo sasa ustahimilivu wa mfumo unakuwa kwenye mashaka. Kwa hiyo ni moja kati ya matokeo ya tathmini hizi ambazo hizi iliangalia pia na uchangiaji na ikaangalia sasa kuendelea mbele nini kinachoweza kufanyika. Maana hizi tathmini unafanya kwa sasa na una project kwa siku zijazo. Kwa hiyo baada ya kuangalia viwango vya uchangiaji katika sekta rasmi kwa maana watumishi, imeonekana bado 6%, sababu wengi wameingia kwa ulazima, bado inaweza kuwa stahimilivu kwa miaka mingi 10 na zaidi huko mbeleni. Lakini ikaangalia kwenye sekta isiyo rasmi, tathmini hizi zikaonyesha ni vema sasa kuja na viwango vya uchangiaji ambavyo vitazingatia hali halisi ya gharama za matibabu. Tunafahamu gharama zinaongezeka kila siku, magonjwa yanakuja kila siku. Miaka 10 iliyopita tulikuwa tuzungumze kuhusu uviko, miaka 20 iliyopita tulikuwa tuzungumze kuhusu MRI. Lakini gharama za kuyatambua magonjwa ni za juu, kuzitibia, na hayo magonjwa yakikuingia hayatoki leo wala kesho kama ilivyokuwa zamani kipindi cha magonjwa yale ya kuambukizwa kwa maana ya communicable diseases. Kwa hilo kwenye eneo la uchangiaji ilionyesha kwamba lazima tuangalie viwango vya uchangiaji baina ya sekta rasmi na isiyo rasmi, ambayo sio rasmi kwa kiasi kikubwa inaingia kwa hiari. Lakini kwa upande mwingine tathmini hii ikaangalia hali ya kipato cha wananchi, na kwa kuangalia takwimu za NBS mwaka 2021, 21, 22 inaonyesha pato la mwezi kwa wananchi walio kwenye ajira isiyo rasmi ni wastani. Tukisema wastani kuna mwenye kikubwa na kidogo, lakini wastani ni 137,789. Lakini kwa wanaojishughulisha na kilimo, tunafahamu kazi kubwa imefanyika kwenye kilimo kupitia serikali ya awamu ya 6. Tunaona ruzuku, mfumo wa stakabadhi ghalani na mambo mengi. Kipato cha wanaojishughulisha na kilimo sasa hivi kimeendelea kuongezeka. Walio kwenye vyama vya ushirika wanaona manufaa yake, kwa maana collective bargaining ya bei imeonyesha kwamba kipato kimeongezeka sasa hivi mkia mpaka shilingi 169,375 kwa mwezi. Kwa hizi ni baadhi ya takwimu ambazo sasa zimewezesha sekta na serikali kwa ujumla kuja na mapendekezo ambayo nitaelezea baadaye. Lakini pia kupitia tathmini hizi tulienda kuangalia gharama za huduma za matibabu nchini, sababu zinabadilika kila leo. Kuna study tunaifanya kila baada ya miaka miwili, National Health Accounts, ambayo inaangalia gharama za matibabu kwa mwananchi mmoja mmoja ni kiasi gani. Kwa wastani ni shilingi 96,760 kwa Mtanzania mmoja. Lakini pia tukaangalia National Health Accounts ndio. Lakini pia tukaangalia kwenye NHIF, miaka 20 imekuwa kwenye soko ikifanya hii kazi. Je, wastani wa matibabu kwa mnufaika mmoja ni shilingi ngapi?
Inafika 109,467 au ikiwa ni kaya mpaka 412,000. Tukaenda mbali kuangalia matibabu ya ugonjwa mmoja mmoja kwa wastani kwa mwaka. Mtu mwenye matibabu ya saratani anaweza akafika mpaka shilingi milioni 45,600,000 kwa mwaka. Kusafisha damu dialysis, hudhurio moja ni 240,000 na anaweza akaambiwa mahudhurio matatu kwa wiki. Ukipiga hesabu kwa mwaka inafika mpaka milioni 34,560,000. Lakini kuna upasuaji wa moyo milioni 2,900,000 kwa wastani kwa mwaka. Hizi ni gharama ambazo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unagharamia kwenye haya maeneo. Shinikizo la damu, ukiangalia yale njoo, chukua dawa, vipimo na kila kitu ni 279,000 kwa mwezi, ambayo inafika mpaka milioni 3,300,000 kwa mwaka. Lakini kuna sukari, kuna wanaotumia sindano, kuna wanaotumia dawa. Dawa ni mpaka 140,000 kwa mwezi, lakini 190,000 mpaka 190,000 kwa mwaka. Kwa hiyo mtaona gharama za matibabu zenyewe kuanzia uchunguzi, dawa na kila kitu, kumwona daktari, tuliona gharama bado nazo zinaendelea kuongezeka.